Tamati leo, labda nini maoni yako?
Kama unavyoona hapa vijana wanashangilia kwa sababu wanajua FIFA itatenda haki. Kwa sisi tunasubiri FIFA walete majibu, then hapo ndio tutajua bingwa nani. Mpaka sasa hivi hajajulikana bingwa, lakini kwa namna moja au nyingine, kwa fahamu zetu, kwa akili zetu, kwa haki yetu, sisi ni mabingwa.
Okay, na kulikuwa na issue ya kwenda kuchukua zawadi hapo, imekuwaje hamjaenda kuchukua?
Kwani jamani, hivi vitu mara viko wazi. Unatuambia tuchukue zawadi ya pili wakati una taarifa ya barua kwako kwamba sisi tumepeleka rufaa FIFA. Unatangazaje bingwa? Unatuvalishaje zawadi nafasi ya pili? Haiwezekani. Kwa sisi tunachosubiri FIFA ndio, kama FIFA itaamua tu wa pili tutapata zawadi zao, haina shida.
Labda unazungumziaje kuchaguliwa kwa mara ya pili kuwania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu msimu huu?
Kikweli najisikia faraja sana sababu siku zote mchezaji kama mchezaji kwanza unaangalia malengo ya timu. Lakini malengo ya timu kama hayakuweza kufanikiwa pia unaangalia na malengo yako wewe kama mchezaji. Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichopatikana.
Okay, labda unaweza ukatuambia kidogo siri ya mafanikio ni ipi mpaka ukaweza kuchaguliwa kwenye nini?
Kwanza siri ya mafanikio ni kujitambua mimi ni nani au ni kazi gani ambayo nafanya. Sana sana nazingatia sana mazoezi na nidhamu kwa ujumla, ndio siri yangu.
Okay, wewe ndio mchezaji pekee katika ligi kuu ambao umeweza kufanikiwa kucheza mechi zote 30 na mechi zote 30 na ngapi? 38 na 30. Labda unazungumziaje?
Kikweli najisikia faraja sababu naweza kwanza nitoe shukrani kwa mashabiki wangu wanaonisapoti, lakini pia nitoe shukrani kwa walimu wangu ambao wananiamini na kunipa nafasi kila siku kwamba naweza kuisaidia timu.
Okay.
Maybe kwa nafasi ambayo umechaguliwa kwa tuzo ya mchezaji bora, pengine unaonaje nafasi hii pengine
Kikweli ni nafasi adimu kwa sababu kila mchezaji ambaye anacheza katika hii ligi anatamani siku moja awe pale. Kwa na sana sana inakuwa inachangia na malengo ya mchezaji. Ni yako ni nini mwisho wa msimu?
ushindani uliopo ama kwa wachezaji ambao wapo katika kinyang'anyiro, una uhakika na kutoa tuzo?
Na hakika kwa 100%.
Tukitoka katika hilo, labda msimu mzima umemalizika, unautazamaje msimu?
Kikweli tokea mwanzo wa ligi mpaka leo ligi imeisha, msimu ulikuwa ni mgumu sana sababu kila timu inakuwa inapambana kwa ajili ya kufikia malengo. Lakini kwa hapa tupofikia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza ligi salama.
Tshabalala, msimu uliopita Juma Abduli tunaweza kusema alikupokonya ile nani tuzo. Labda kwa msimu huu uko na Msuva, uko na Kichuya, pia yupo Niyonzima na Aishi Manula. Labda kati yao ni mchezaji gani ambao unaona kwamba anakupa nani wasiwasi kwamba anaweza akasababisha ukaikosa tuzo kwa mara ya pili?
Mpaka wote wapo katika hii category, ina maana wote ni wameonekana wanafaa. Kwa hiyo mchezaji yeyote ambaye atapata nafasi ya kuweza kuipata hiyo tuzo ni jambo zuri.
Okay, endapo utaipata hiyo tuzo utaifanyia nini sasa?
Kikweli ni rekodi ya kipekee sana sababu ukiwa mchezaji katika nchi yako afu ni mchezaji bora wa ligi ni hatua kubwa sana. Kwa kweli ni itanifariji na pia nitaitunza sababu hiyo ni history, ni story kubwa sana kwangu. Kwa hiyo nitajitahidi ikiwezekana hata ligi ijayo inshallah kama nipo pia niweze kuitetea ni nafasi yangu.
Ukiachana na yote hayo, inaelekea mechi fainali na inatizamwa kwa jicho la tatu mashabiki, maana mnaposhinda mnaenda kuchuana na michezo ya kimataifa na takriban mechi mbili au tatu kibao inasumbua. Unaizungumziaje hii mechi na unawaambia nini mashabiki?
Kikweli kwanza sisi tunaangalia mafanikio ya timu kama wachezaji na hata viongozi wetu pia tunaangalia kwanza mafanikio ya timu. Kikweli timu inahitaji kushiriki mashindano hayo kwa muda mrefu sana, mashindano ya kimataifa. Si kwa viongozi tu, hata sisi wachezaji ndio malengo yetu makubwa. Kwa hiyo finali ni finali, lakini si binafsi tutajiandaa kwa ajili ya finali kuweza kuchukua kombe la FA.
Umecheza na Mbao mara mbili, ni mchezaji gani ambaye mlikuwa mlikuwa anamsumbua?
Hapana. Hamna mchezaji ambaye nimenakili kusema labda alikuwa anatusumbua, hapana.
Na unadhani ni katika timu 16 ni timu gani ambayo iliwafanya mpaka mkakosa nafasi ya kushinda mechi kutoa ngumu, ambayo ilikuwa inawasumbua sana?
Kiukweli hakuna timu iliyotusumbua, ila mechi ambayo inaniuma ni mechi ya Afrika Lyon, ndio mechi ambayo sisi tuliweza kupoteza dira sababu mechi ya Kwanza mechi ya kwanza, sababu ndio ilitoa katika njia kidogo, lakini tukajitahidi kusimama.
Kama sijakosea na misimu mitatu Simba huko msimu wa tatu.
Ndio.
Ukiangalia misimu miwili ile ambayo Simba ilikuwa nafasi ya tatu, unadhani ni kitu gani ambacho kimefanyika hadi sasa hivi mnashika nafasi ya pili na mkashiriki michuano yenyewe mkakaa mnashiriki fainali ya FA?
Kwa kifupi ni naweza kusema ni jitihada za viongozi wetu na jitihada za wachezaji pia, umoja na kama kauli mbiu ya timu inasema kwamba Simba nguvu moja. Kwa hiyo tupo pamoja, tupo katika nguvu moja kuweza kuhakikisha tunaipa timu mafanikio.
Okay, ukipata nafasi ya kuambiwa Shabalala, chagua mchezaji ambaye anaweza akaichezea Simba kwa timu hizi zingine, utamchagua nani? Yaani kutokana na kiwango chake ambacho amekuwa nayo na na kiwango chake ambaye anaweza akasaidia Simba.
Kwa wachezaji wapo wengi sana ambao
Taja.
Nyanza.
Shabalala, swali la mwisho. Naomba nataka kujua umecheza misimu mitatu Simba na kiwango chako kiko vile vile, yani akishuki. Ni siri gani ambayo unaifanya labda ambao kidogo wachezaji wengine pia wanaweza kusikia kutoka kwako waweze kujifunza labda na wao wawe kama wewe?
Ni kweli. Ni swali zuri. Je, kwanza mimi natambua mpira ndo kazi yangu. Cha kwanza. Ujue na mtu yoyote binadamu kawaida anapokuwa na kazi wanasema usichezee, bora uchezee mshahara lakini usichezee kazi. Kwa hiyo natambua mimi mpira ndo kazi yangu. Najitahidi sana kuepukana na vitu ambavyo vinaweza vikanifanya mimi nisishindwe kucheza mpira. Ndio vitu ambavyo naepukana navyo sana. Nazingatia vitu muhimu ambavyo mpira vinahitaji. Katika mpira vinahitajika. Ndio maana naweza kumaintain.
Labda kama vipi unaweza kutajia hata vile vitatu.
Na ujue kwa wachezaji wengi kitu kikubwa sana kinakuwa ni anasa. Na anasa ipo ya vitu vingi. Ujue mpira unahitaji vitu vingi sana. Sababu na mpira una miko yake. Naweza kusema vichache. Kwanza mchezaji atakuwa ujue ratiba yako unaipangaje, wakati wa kulala, labda kula au mazoezi. Kwa naamini yani mtu lazima utakuwa vizuri kila siku. Zingatia hivyo vitu, ni muhimu sana.
Unywe pombe? Unywe pombe?
Kiukweli situmii chochote, situmii pombe, situmii bangi, yani hivi.
Okay.